Msanii wa kizazi kipya Nay wa Mitego alipokea simu ya kuitwa polisi, na alipoweza kuulizwa na waandishi wa habari ni kwa nini ameitwa polisi, akasema ya kwamba taarifa ambazo aliambiwa ni kuwa wimbo wake wa Amkeni ndio sababu ya kuweza kuitwa polisi. Na baada ya kwenda polisi, Nay wa Mitego pamoja na mwanasheria wake, na walipoweza kutoka, Nay wa Mitego aliweza kusema ya kwamba kesi ambayo inamkabili pale polisi ni kesi ya uchochezi kutokana na nyimbo yake ya Amkeni. Kulingana na mashairi baadhi yaliyokuwa yana utata ndiyo yaliyomweka katika kesi hiyo nzito ya uchochezi. Hivyo basi tunakwenda kuangaza alichoweza kukiandika msanii wa hip hop Roma. Ni miongoni mwa mtu ambaye huwa anaimba nyimbo nyingi za kiharakati. Ameweza kuandika haya kuhusiana na mambo ambayo yanaendelea hivi sasa kwa Nay wa Mitego. Katika ukurasa wa Instagram wa kwake Roma Zimbabwe ama Roma Mkatoliki, ameweza kuandika maneno haya na nukuu: "Pole kwa misukosuko mwanangu Nay wa Mitego, mpe pole sana mama, najua anaumia zaidi. Stay strong fam." Anasema ya kwamba aendelee kuwa strong kwa misukosuko ambayo inaweza kumkuta Nay wa Mitego. Kulingana na nyimbo yake ya Amkeni, baadhi ya mashairi yalikuwa ni tata kweli kweli, na pengine mashairi hayo yalikuwa yanamgusa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, ambapo kimsingi ni kosa kisheria, na inaonekana baadhi ya mistari pia imekuwa ni kama ya uchochezi. Hivyo Nay wa Mitego ndiyo kesi ambayo inamkabili kwa sasa, lakini hata yeye mwenyewe Nay wa Mitego anasema bado mapambano yanaendelea. Mtazamaji wa Best TV, unaweza ukaandika mtazamo wako hapo katika sehemu ya comments. Je, kama umeweza kuisikiliza vizuri kweli kweli ngoma ya Nay wa Mitego Amkeni, unahisi mistari ipi ambayo inaonyesha uchochezi dhidi ya serikali kwa raia wake? Niandikie hapo katika sehemu ya comment.